Mtazamaji wa Kishki TV, bado tupo katika jiji la Tanga na watu wa Tanga kwa hakika wameonyesha upendo mkubwa sana kwa Sheikh Nuruddin Kishki, wakishow love kwa kiasi kikubwa, na si watu wazima tu bali hata watoto wadogo katika maeneo yote ambayo tumepita katika mihadhara, lakini pia misikitini na mitaani pote wamekuwa wakilimba jina la Sheikh Nuruddin Kishki. Miongoni mwao ni kijana huyu anaitwa Luqman Harub. Luqman, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi nina umri wa miaka 13.
Unasoma darasa la ngapi?
Nimemaliza darasa la 7.
Umemaliza juzi. Mashaallah, ndio juzi umetoka kumaliza. Kwa muda gani umekuwa ukimsikia Sheikh Kishki na
Tangia babangu hakufa. Tangia babangu hajakufa. Ilikuwa babangu alikuwa anampenda sana, alikuwa anapenda kusikiliza hotuba zake, dawa zake. Kwa hiyo hivi mimi ninataka kumfuata babangu. Mimi nampenda sana Sheikh Nuruddin Kishki.
Kipi kinakuvutia kwake?
Dawa zake na mwenendo wake anaupenda kutoa dawa. Hivi mimi natamani kuwa kama yeye.
Unatamani nawe kuwa dai kama yeye?
Naam.
Unasoma katika upande wa madrasa?
Naam.
Upo level gani?
Mimi nipo kwenye tahfidh.
Kitu gani hasa ukimwangalia Sheikh katika hiyo dawa yake ambacho wewe unakiona ni tofauti na mashekhe wengine ambao wewe kwa upande wako unaona?
Tauhidi yake, upole wake, ucheshi wake, hapo ndo ninapompendea.
Unasema hujawahi kumuona, leo ndo kwa mara ya kwanza umemuona, umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana, na leo nimesikia sauti yake kwa mara ya kwanza tangia nilivyoanza kujielewa, nilivyokuwa mkubwa ndo nimesikia sauti yake. Kwa katika hizi siku hizi tatu aliokuja ikatembea kwenye misikiti sehemu hizi za yani akitaka kwenda kutoa dawa, ilikuwa namuomba sana mama anipeleke. Leo nimemng'ang'ania mpaka amenileta, kwa sababu yani tumetoka Makorora mpaka huku.
Ni Luqman akizungumzia mapenzi yake kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Sasa kutokana na hiki ambacho kilikuwa kikiendelea hapa, tunakwenda moja kwa moja kwa Sheikh na Luqman atakutana na Sheikh na atakwenda kuzungumza naye kile ambacho anatamani kumwambia. Na mtazamaji wa Kishki TV, sasa tayari tumekwisha kukutana na Sheikh na Luqman, na mimi ni furaha yake ya siku nyingi itakuwa inatimia.
Jambo.
Luqman, Sheikh ndio huyu hapa.
Jina nani?
Luqman bin Harub.
Luqman bin Harub, mashaallah, tabarakallah. Naam, nipe habari za Luqman.
Na Sheikh Luqman tangu akiwa na umri wa miaka 3, na anasema kabla ya babake kufariki, babake ndo ambaye alikuwa akiweka sana mawaidha yako, kwa hiyo akamsababisha naye pia akabadilika akakupenda. Na hapa kwa sababu yupo mwenyewe aeleze ni vipi ambavyo Sheikh ulianza kumpenda Luqman.
Mimi nilivyoanza kumpenda Sheikh Nuruddin Kishki, ilikuwa mimi baba yangu alikuwa anapenda sana kuweka dawa zake pamoja na mawaidha yake. Mimi nikajikuta nampenda tu Sheikh.
Kitu gani unakiona cha tofauti cha Sheikh na mashekhe wengine?
Mwenendo wake, dawa zake, tajwidi yake, tauhidi, mimi naona ni nzuri.
Kwa muda gani umekuwa ukimsubiria na kutaka kumuona?
Zaidi ya miaka 10.
Leo umemuona Sheikh.
Umeona?
Nimesema kwa mwanzoni wakati tunazungumza, wakati Sheikh umesikia anakuja katika siku hizi tatu zilizopita, ulikuwa ukimwambia mama akupeleke, lakini hatimaye leo umepata bahati hiyo. Sheikh huyu hapa mbele yako. Na nini la kumwambia?
Yaani sina kitu cha kusema zaidi ya kumshukuru Allah kwa kumkutania na Sheikh. Alhamdulillah.
Na Sheikh huyu ndo Luqman, kijana ambaye anaonekana Ana imani ya hali ya juu sana.
Baba amefariki eh? Allah mrahamu. Ukiwa na umri gani amefariki?
Miaka 3.
Naam.
Naam Sheikh, kijana ndo huyu ambaye alikuwa na ndoto ya siku nyingi ya kuonana na wewe na anaonekana na imani kubwa sana. Kwanza watoto kama hawa kujengwa katika misingi kama hii ya kidini. Inaonekana tangu baba yake akiwa hai amejengeka katika eneo kama hilo. Wazazi wengine wana lipi la kujifunza?
Kwanza Allah mrahamu babake. Sina cha kusema Sheikh.
Naam, Sheikh Nurdin Kishki ameshindwa kuzungumza chochote juu ya namna Luqman Harub alivyomgusa katika stori yake ambayo ametusimulia hapa, ikiwa ni tangu ana miaka 3 ana ndoto ya kukutana na Sheikh Nurdin Kishki na hii leo amekutana naye, na tangu babake akiwa hajafariki, babake akiwa hai alikuwa na ndoto ya kukutana naye, na hatimaye hii leo akiwa na umri wa miaka 13 amekutana na Sheikh Nurdin Kishki.
Kishki TV, nuru ya dini yako.